Seth Panyako amesema kuwa hatokoma kutetea maslahi ya wananchi licha ya tishio kutoka kwa chama tawala kumtaka kuacha kusuta mipango na maendeleo ya kitaifa. Panyako ameisuta serikali kwa kuwabebesha wananchi mzigo wa gharama ya juu ya maisha huku bei ya bidhaa muhimu za matumizi zikipanda kila kuchao.
Ni katika mashindano ya kombe la voliboli la mbunge wa eneo hilo Nabii Nabwera almaarufu kama Nabii Nabwera Cup yaliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Lwandeti, ambapo katibu mkuu wa chama cha uuguzi nchini Seth Panyako aliweka bayana msimamo wake kutetea maslahi ya wananchi, akidai kuwa licha ya kuonya na viongozi kusita utendakazi wa serikali, Panyako ameendelea kutetea msimamo wake na kusema serikali inafaa kujali maslahi ya wananchi na sio kuwakandamiza.
Kwa sababu ya hii gharama ya maisha ninapoteza watu wengi sana, wanakufa kwa sababu wameshindwa gharama ya matibabu. Ndiposa tunasema ili Kenya iende mbele, lazima gharama ya maisha irudi nyuma chini, irudi chini ili watu wajimudu kulipia watoto yao karo, wajimudu kwa chakula, wajimudu kwa mavazi, wajimudu kwa matibabu.
Kauli ya Panyako iliungwa mkono na mbunge Nabii Nabwera ambaye alisema kuwa wananchi wanabebeshwa mzigo wa gharama ya juu ya maisha huku bei ya bidhaa ikipanda kila uchao na kupelekea maisha kuwa ghali mno.
Nataka niambie rais, hao wakora ambao wamekusurround, ambao wanakuambia ongeza mafuta, ambao wanaambia wewe ongeza bei ya kuzaa, wanakuambia ongeza bei ya kuoa, wanakuambia ongeza bei ya kutembea kwa barabara. Waambie hao wakora tutawafurisha hapa Kenya.
Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria mashindano hayo, alisema kuwa viongozi wanafaa kutumia maandalizi ya mchezo kwa lengo la kuepusha vijana kutumia mihadarati pamoja na kuwa nguzo muhimu ya kusitisha dhuluma za kijinsia katika jamii.
Mtu mmoja anazaa kwa mkono ya milioni 1 na milioni 1 inanipelekea watoto 200 kwa shule.
Ukitembea kuanzia Januari wameongeza school fees. Nyinyi mko na pesa ya kutoa kuongeza gharama ya school fees? Sisi tuliambia wananchi tutapunguza gharama ya maisha.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Rais William Ruto, mtazamaji, amewasili nchini India kwa ziara ya siku 2 baada ya kuhudhuria kongamano la tabianchi la Umoja wa Mataifa jijini Dubai katika ufalme.